Ni katika hali ya kujitafuta. Msanii anaweza kawa amepotea au management inaweza ikawa imepoteza kitu. Rich Mavoko ni mwanafamilia wa Kings Music. Ni
Yes, bana, ikiwa ni time nyingine ya mastori ya mjini na mimi nikiwa jirani yako Nick Tozi, nimepata nafasi leo ya kukutana na jirani yangu Tommy FLEVA:AFUNGUKA RICH MAVOKO, mmoja wa wasanii wazuri ambao mimi nimepata kuwafahamu na of course nimekuwa nikifuatilia kazi zao, nimekuwa nikipenda kila ambacho yeye anakifanya. Niko naye leo, nitapiga naye story nyingi sana, lakini pia nilitegemea kwa mwaka huu tunavyoanza tutaanza na album, lakini ametudondoshea double release. Tutapata kujua why double release na si album. Tommy FLEVA:AFUNGUKA RICH MAVOKO, mambo vipi?
Shwari, ni aje?
Mzuka mwingi kama kawa.
Mzuka kabisa. Kama kawa.
Mwaka tumepokeaje kwanza?
Tunashukuru Mungu, mwaka umepokea vizuri, tuna afya, tunazidi kupambana, Mungu mkubwa.
Plani za mwaka huu 2022 zikoje?
Plani za mwaka huu nafikiri mashabiki wataniona sana, tutafanya sana interview. Yeah.
Mikwara ilikuwa mingi sana mwishoni mwa mwaka 2021. Mimi ndo king wa R&B, lakini pia ngoma ambazo zinakuja zitakuwa ni hatari sana. Umeachia nyimbo mbili kwa wakati mmoja. Niambie why imekuwa nyimbo mbili na si moja labda, au kwa nini isingekuwa EP au album kabisa?
Hizi ni project ambazo zilikuwepo muda mrefu, kwa hiyo nilitafuta namna ya kuzitoa kwa sababu zimekaa ndani muda mrefu na mashabiki wangu walikuwa wanahitaji mziki kwa muda mrefu, kwa hiyo nikasema si mbaya kuanza na project nyingi kwa sababu project zipo nyingi. Yeah.
Na plani ya album ipo labda kwa mwaka huu?
Ipo, tunatoa album mwezi, siwezi kusema mwezi upi, lakini miezi hii ya mwanzoni mwa mwaka. Yani katikati hatufiki wala mwezi wa 4 hatufiki. Yeah.
Kwenye kutoa album au kama msanii au kwenye biashara yoyote tunafanya research labda kujua mashabiki zetu wanataka nini, lakini pia soko likoje na pelekaje bidhaa yangu. Umeshafanya research labda kwenye album, mashabiki wako, soko likoje, na album pia inalipa labda, kwa sababu naamini Alikiba alishatoa kabla yako. Soko likoje la album?
Album inalipa of course, na tukiangalia katika soko, soko ni wewe mwenyewe tu ulivyojiandaa, na kwa sababu ukizingatia mimi nishafanya project nyingi, kwa hiyo na ule uzoefu wa kutengeneza hit song na ile sikio la kujua kwamba hii nyimbo ni nzuri inaenda au tunapoteza muda. So hizi nyimbo tu ambazo nimezitoa ni za miaka nyingine nimerekodi miaka 3 nyuma, umeona, lakini umeona mapokezi ya mashabiki. Hiyo yote ni kuonesha kwamba ninachokifanya au nguvu yangu nawekeza katika production zangu, nahakikisha kwamba inaenda kuacha alama katika industry. Kwa hiyo ukizingatia kwenye masuala ya soko au nyimbo kufanya vizuri, nafikiri kwenye hiyo sekta nina experience ya kutosha. Kwa hiyo watu wategemee vitu vikali. Yeah.
Muziki umeshamlipa Tommy FLEVA:AFUNGUKA RICH MAVOKO au bado tunaudai?
Umeona nakoishi. Yeah, kwa sababu kila na kinachonizunguka ni mziki. Na pasipo mziki nafikiri hata nyie msingekuja hapa, umeona, lakini umeweza kunipa heshima, umeweza kunipa watu, wadau, lakini pia vile vile umenisogeza kimaisha. Si vile ambavyo katika mategemeo tunataka kama usanii tuna hizo level tunazotaka, lakini at least alhamdulillah Mwenyezi Mungu anasaidia, vitu vinaenda.
Okay, ukimuuliza mtu kuhusiana na mwaka 2021 vitu gani ambavyo amejivunia kuvifanya, atakutajia kwa upande wake. As a Tommy FLEVA:AFUNGUKA RICH MAVOKO, kwa mwaka 2021 vitu gani ambavyo uko proud navyo uliweza kuvitimiza?
Kwanza albamu yangu, pili project zangu ambazo zipo kwenye album, kuna videos, kuna nini, nimepata muda mzuri wa kuziandaa. Pia nimepata pia experience kubwa ya kuandaa album ya Brother Alikiba Only One King ambayo nafikiri imefanya vizuri sana mwaka jana. Kwa hiyo hayo ni matunda ambayo yaweza kuwa reflection yake usione sasa hivi, lakini kwenye kazi zangu mbeleni unaweza kuja kuona reflection kutokana na nilifanya hivi, nilikuwepo hapa, nilikuwepo hapa. Ndo katika hali ya kukua kama msanii. Yeah.
Ni kitu gani ambacho unakijutia ulikifanya mwaka 2021?
2021 kitu ambacho nakijutia, hakuna kitu ambacho najutia. Sidhani kama kuna kitu ambacho najutia. Kila kitu nafikiri kimetokea kwa sababu, na nafikiri Hata kama kuna baya lilitokea, nafikiri lilitokea katika sababu kama nilivyosema ya kujifunza na kujijenga. Kwa hiyo sioni kama kuna tatizo au kuna kitu kibaya ambacho kimeniekea majuto mpaka sasa hivi, labda mwaka uliopita niweza kusema labda niliharibu sehemu fulani, no. Yeah.
Hivi kufanya kolabo na msanii kutoka nje ya nchi, mfano labda Marekani au Nigeria, unadhani ile inamsaidia msanii wa nchi fulani kupata mashabiki wapya labda kwa sababu ya kolabo ambayo amefanya na msanii huyu wa nje?
Of course inasaidia, lakini cha msingi kinachomata ni kile mlichokitengeneza after. Kwa sababu kama hakina uhai haitosaidia kitu. Lakini kama kina uhai kitaleta impact na kitaweza kwa sababu collaboration ni kubadilishana mashabiki. Mimi nikifanya leo na mashabiki wa Mbosso, nabadilishana mashabiki wa WCB na yeye atachukua mashabiki wa Kings. Kwa hiyo ndio hiyo katika hali ya kubadilishana mashabiki. Yeah.
Kwenye albamu yako ambayo inakuja, kwa sababu kwenye hii nyimbo mbili ambazo umezitoa hakuna kolabo pale, ina maana Tommy anajiamini sana. Kwenye album labda kuna collaboration kubwa ambazo umezifanya kwa ajili ya kugain au mashabiki wapya?
Project inayofuata ni ya collaboration. Kwanza project zangu nyingi nimetoa collab, ukiangalia Jaja, Omukwano, lakini project zingine ni chache sana ambazo mimi natoa mwenyewe. Kwa hiyo naweza kusema hata katika faili langu huko ni project chache sana ambazo niko mwenyewe, nyingi sana ni collab. Kwa hiyo watu wategemee collab nyingi sana. Yeah.
Okay, tumezungumzia kolabo lakini pia umejibu vizuri kuhusiana na kolabo. Mfano mzuri umemtaja Mbosso, ukifanya labda kazi na Mbosso unapata mashabiki wa WCB na vitu kama hivyo. Kuna plani ambazo zipo kwa Tommy FLEVA au record label ya Kings Music, Tommy FLEVA kufanya kazi na Mbosso labda au Zuchu au Rayvanny?
Mimi nafikiri nilishasema kuhusiana na hili, sina tatizo kuhusiana na hiyo kitu. Nafikiri labda ikitokea nafasi au ikitokea wakati sahihi wa kufanya hicho kitu, nafikiri kinawezekana kufanyika au mazungumzo yakifanyika, utaratibu yani ukiwepo hicho kitu kufanyika, kinafanyika. Yeah.
Hivi kuwa signed kwenye record label fulani kama msanii inakubana kwa kiasi fulani au ni sawa?
Inategemea na management. Kuna management itakusaidia kwa sababu kila kitu ambacho unabanwa katika uongozi au ukiwa mwenyewe kuna faida na hasara yake. Kwa hiyo kuna mtu, kuna management inaweza kukuambia usifanye kitu fulani lakini kwa faida yako au kwa ajili ya kulinda brand yako. Lakini kwa wakati ule unaweza kuona mbona kama anapotea hivi au kama, lakini ni katika misingi. Labda kwa mfano management inakwambia usiende out, usifanye hili, usifanye hili. Kwenye maisha yako binafsi labda ungeweza kuzunguka huku na kule, huku na washikaji na nini, lakini management inaangalia kukulinda, hata kama ni washikaji, hata kama ni, lakini wanaangalia biashara zaidi ambayo wewe mwenyewe ndo unaifanya na itakusaidia. Kwa hiyo kuna faida na kuna hasara, lakini inategemea na management inakujenga vipi au malengo yake ni nini na wewe kwenye kile ambacho anakuzuia ufanye na usifanye. Yeah.
Okay, kibongo bongo tumeona record label ziko nyingi sana, lakini pia ushindani uliopo baina ya hizi record label, mfano Kings Music, kuna Konde, kuna Wasafi, lakini pia kuna nyingine ambazo zipo nyingi huko nyuma. Tumeona hivi karibuni Country Boy ambaye yupo Konde Music ametoka, lakini pia kuna tetesi kuwa hata wale wasanii ambao mlikuwa nao Kings Music, Chidi pamoja na Killy, nao wanataka kutoka na vitu kama hivyo. Unadhani ukiona wasanii wenzako mfano labda Country Boy au na vile unasikia kuwa Chidi pamoja na Killy wanataka kutoka kwenye record label ambayo wapo, ni image gani inakupa wewe kama msanii ambaye pia upo kwenye record label ambayo inafanya vizuri kwa hapa Tanzania?
Siwezi kuizungumzia sana kwa sababu sijui wanachokipitia au sijui management hiyo inachopitia mpaka haya yametokea. Kwa hiyo kuna mawili, inaweza kuwa ni management au inaweza kuwa ni msanii kama nilivyosema, inategemea. Lakini binafsi naona ni katika hali ya kujitafuta. Inaweza kuwa management itajifunza kitu kutoka hapo kwenye kujitafuta kwa record label nzuri, kwenye kuwahandle wasanii. Pia msanii mwenyewe anaweza pia akawa kile kitu au lile tukio likampa picture ya nini cha kufanya katika muziki wake. Kwa hiyo ni katika hali ya kujitafuta. Msanii anaweza akawa amepotea au management inaweza ikawa imepoteza kitu. Kwa hiyo inategemea. Yeah.
Okay, umejibu vizuri sana. Ilishafika time labda ukasema nimeshakuwa sasa mimi kama Tommy FLEVA nataka nitoke nikaanzishe record label ya kwangu, niwe na wasanii wangu na kama ni biashara za kwangu za kuandikia wasanii nyimbo na nini, kwa sababu na mimi ni mwandishi mzuri sana. Ilishafika time ya kutamani kutoka Kings na kwenda kuanza awe maisha yako, kwa sababu naamini kwa kiasi fulani umeshakuwa au wewe unajua na umeshakuwa.
Sijafikiria bado kwa sababu bado naona Kings ina mchango mkubwa kwangu, imeniweka katika platform nzuri katika industry na imenipa nafasi. Kwa hiyo siwezi kusema leo hii niondoke. Sikatai kwamba kila management ina changamoto, lakini unaangalia changamoto gani ambayo hii inaweza kuisolve, hii inaweza kuitatua, hii inaweza ikashindwa kutatulika. Kwa hiyo kwa upande wa management nafikiri niko nao sawa, na changamoto yoyote inayojitokeza kati yangu mimi au kwa upande wao, nafikiri tumekuwa ni watu ambao wa kuweka vitu sana, kuangalia direction yetu tunaenda wapi. So sijafikiria bado kuhama management nyingine, kwa sababu hata nafikiri vile vitu ambavyo mashabiki walikuwa wanaona kama labda kwa nini hichi hakifanyiki hakifanyiki, vilikuwa vinafanyika, videos zinafanyika, as long as videos na production zangu zinafanyika na mambo mengine, hilo ndo la muhimu zaidi, kwa sababu mwisho wa siku ndo watu wanachokitaka. Yeah.
Isha kufika time labda ukaona management yako haikufanyii, haikutendei haki labda kwa kazi ambazo unazifanya, kutokutoa kwa wakati na vitu kama hivyo?
Sometimes hiyo feeling inakuja pengine labda kutokana na watu, kwa sababu mimi mwenyewe mwisho wa siku ni binadamu, lakini nakuwa naelewa ni kitu gani ambacho kinatokea, na naamini katika wakati sahihi ambao Mwenyezi Mungu huwa akishasema kwamba huu ni wakati wako, huu ni wakati wako, kwa sababu matatizo sipitii peke yangu, changamoto sipitii peke yangu. Hata najua Carrymastory katika ukuaji wake kuna changamoto, kuna hapa na pale. Kwa hiyo binafsi naona ni kama sehemu ya kukua au sehemu ya kufika kule nakotaka. Lazima ni, yani vitu ni lazima nikutane navyo, ni lazima nipitie misukosuko ili kufika pale napotaka kufika. Kwa hiyo mimi nachukulia tu ni kama changamoto, na naamini Kings Music itanifikisha mbali sana, kwa sababu mpaka hapa yenyewe imenipa hii respect kuja kunifanyia interview ni kutokana na platform yao sehemu walioniweka. Kwa hiyo na appreciate kwa hiyo.
Okay.
Yeah.
Mi ni mtu ambaye nafuatilia sana mitandao ya kijamii, lakini pia nafuatilia sana muziki wa Bongo Flava, lakini pia nafuatilia sana ufanyaji kazi wa record label hizi ambazo zipo hapa Tanzania. Kumekuwa na zile comments, mimi huwaga nasoma sana comments, watu wanahoji sana jinsi ambavyo Kings Music inavyopush wasanii wake. Speed yake si kubwa kama ile ambayo inafanywa na record label nyingine, mfano Wasafi au Konde Music na hizi nyinginezo. Jinsi ya kupush wasanii wake imekuwa chini sana tofauti na hizi record label nyingine. Hii imekaaje? Ndio style yenu? Kwa sababu hata Kaituga nilimuuliza, yeye alinijibu vile ambavyo yeye anajua. Kwako wewe, jibu lake limenitoka kidogo, nataka la kwako.
Yali kujibu vipi? Yali. Okay. Labda kwenye upande upi, kwa sababu kama kupost yote tunapost, kama kwenda interviews tunapewa hiyo platform na management, kama recording tunaenda kufanya recording. Sasa sijui labda kwenye support kwenye upande upi. Labda nachokiona ni kwamba labda hatutoi kazi mara kwa mara. Kuna wasanii ambao wako kwenye record label kubwa lakini wanafanya vizuri, wanatoa kazi zao mara kwa mara na wanafanya vizuri. Kwa hiyo mimi nachokiona labda ni kwa sababu hatutoi kazi mara kwa mara, ndio maana labda hatupo active vya kutosha. Yeah.
Hivi beef huwa zinajenga au zinamkuza msanii kwa namna fulani?
Haikusaidii. Beef haikusaidii kwa sababu sijui, labda kwa watu ambao washajaribu kufanya, kwa sababu kila kitu kina faida na hasara. Inaweza kuwa wameona faida yake, lakini binafsi kwa sababu sijai kufanya, sina uzoefu nayo, sijai kuona kama kuna faida. Yeah.
Nimekuuliza hili kwa sababu nimeona jinsi ambavyo wa Nigeria wanafanya muziki wao. Nimeona Wizkid hivi karibuni amekutana na Davido na tuko tunajua wana beef, lakini imekuwa fresh sasa, wako peace, kila mtu wako fresh na wanaongea. Lakini kwa hapa Tanzania tunaona jinsi ambavyo I mean competition, malumbano yale baina ya wasanii wa Bongo Flava, utasikia Diamond na Alikiba, utasikia mara Harmonize anazinguana na Diamond au na vitu kama hivyo. Unadhani sasa imefika time labda wasanii hawa wakubwa wakutane, iwe kama Nigeria ni kina Davido akina Burna Boy wafanye kazi kwa pamoja?
Itafika wakati, mimi naamini hakuna kitu ambacho hakina mwisho. Itafika wakati kila kitu kitakaa sawa, wataweza kuwa sawa.
Kwa sababu mpaka leo kuna vitu vingi sana ambavyo watu wanazungumzia kuhusiana na hizi tofauti zao, lakini wanaojua ukweli wa hizo tofauti ni wao wenyewe. Kwa hiyo siwezi kuwasemea kwamba ni lazima warudiane, lakini huwezi jua pengine mmoja kati ya mmoja na mwingine kuna connection gani, pengine labda kuna terms haziko sawa kati yao. So nafikiri wao wenyewe wakiwa sawa itafika hiyo wakati, na mimi nachojaribu kukionesha, sidhani kama Alikiba anachukia record label yoyote hapa Bongo, au alishasema kwamba aliwahi labda kuwaponda labda kuwatukana. No, kinachofanyika ni competition katika mziki, mpaka kusaidiwa mpaka Alikiba labda afanye collab na Diamond ndo asaidiane au afanye no. Kuna vitu vingi vya kuweza kama wasanii kusaidiana, hata mawazo umeona, hata ku appreciate, hata kumpa mtu moyo. Hiyo ni sehemu pia ya kusogeza sanaa mbele. Tukishapendana, tukishatiana moyo, kuna kitu fulani tutakitengeneza. Yeah.
Vile ushakaa uka imagine collab ya Alikiba na Diamond?
Of course sijawahi kuimagine kwa sababu haijatokea bado, lakini inawezekana ikaja kutokea. Yeah.
Kuna picha ulipiga na Rich Mavoko ukaandika kama welcome na vitu kama hivyo, nikajua Rich Mavoko naye anataka kuwa signed Kings Music au ni aje. Imekaje ile? Unamkaribisha wapi?
Hapana. Rich Mavoko ni mwanafamilia wa Kings Music, ni brother kabisa, rafiki yetu. Kama mmeona kwenye tour tulikuwa naye pamoja. Kwa hiyo hiyo ni katika hali ya kuonesha kwamba sisi, umeona hicho ndo kitu ambacho nakizungumzia, ile love, umeona. Kwa hiyo ipo, lakini si kivile, kutokana na wasanii wenyewe bado tunafikiria hapa sana, hatufikirii tunakichukuaje hichi kitu. Leo nisikie bifu kati ya Harmonize na Burna Boy, nafikiri nitafurahi kusikia hivyo. Yaani inaonyesha kwamba jinsi gani mmekuwa kiasi cha kwamba mnafuatiliwa nje, au kama tulivyoona Shatta Wale na Burna Boy, ndio kitu kama hicho ambacho yani ni bifu ya Afrika, yani mmevuka hiyo level, lakini sio huku ndani kwa ndani. Inakuwa tusaidie end of the day, mwisho wa siku ya, kwa sababu tunatakiwa tufike sehemu, na of course tuko kidogo nyuma kiafrika Afrika. Tunafanya vizuri, lakini wenzetu kidogo wametuzidi ukianza kuangalia rate za wasanii ambao wanafanya vizuri Afrika ya.
Okay, wakati naingia ndani hapa unatufungulia mgeti na nini kirimoti kile, jamaa wangu akanong'oneza akaniambia siku hizi Tommy FLEVA anang'aa bana. Yuko na pisi mpya nini? Upo kwenye mahusiano?
Hapana. Yeah. Bado niko single.
Usiniambie since ume break up na dada yetu bado
Bado niko single. Bado niko single kwa sababu sasa hivi na focus na kazi zangu, na ukiangalia kuna project nimezitoa kwa hiyo ni lazima ni focus na
Mapenzi yamekuchapa sana.
Sio amenichapa. Kuna wakati unajua kila kitu kina wakati wake. Kuna wakati unahisi kwamba huu ni wakati wa mapenzi na huu ni wakati wa kazi, huu ni wakati wa hivi. Mapenzi si kitu cha kukimbia. Hata DM yangu hapa kuna wanawake kibao ambao naweza kusema nichague huyu wa kuwa naye, nichague huyu wa kuwa naye, lakini mwisho wa siku unaangalia kuna kitu gani unaongeza kwenye maisha yako, au itatengeneza nini kwenye maisha yako. Kwa sababu mapenzi kidogo ni kitu serious kwangu mimi ninavyokichukulia. Yeah.
Sema mlikuwa moto mwanangu, kofia Tommy FLEVA, sijui nini Tommy FLEVA. Ah, mlikuwa mnaniacha. Kwa my favorite couple nikwambie basi brother.
Kawaida. Kawaida inatokea, lakini nafikiri kuna mahusiano yangu mengi pengine ambayo ulikuwa uyafahamu lakini au kuyafahamu, lakini pengine ungeyajua ungesema na hii noma. Yeah.
Kuna kitu una regret labda mara baada ya kuachana naye na nini?
Hapana, hamna kitu ambacho na regret kwa sababu kila kitu kilitokea kwa wakati na haikupangwa. So huwezi kulazimisha kitu ambacho hakijapangwa. So kama ingekuwa imepangwa ingekuwepo mpaka sasa hivi, lakini kama haikupangwa ndio maana haipo. So mi kwangu ni kawaida kwa sababu si wa kwanza na inatokea kwenye maisha. So nimeikubali hiyo situation kwa kipindi kirefu. So kabla yeye, yani kwa kipindi kirefu ndo nilivyo kwenye maisha yangu. Yeah.
Tutarudia labda kudate na mtu maarufu.
Kwa sasa hivi sidhani. Kwa sasa hivi sina hizo ideas kabisa. Yani sina hizo Hayo mawazo kabisa ya kusema kwamba eti natafuta star wa kudate naye ni kwa sababu okay, sikumdate kwa sababu alikuwa star, ilitokea. Yeah, kwa hiyo chochote ambacho kilitokea niliamua mwenyewe ki watu waone na nini. Ningeweza watu wangu. Kwa hiyo ni maisha yangu binafsi, nikiamua kushare, nikiamua kutoshare. Na hata kama nilipoamua kutoshare ilitokea muda mrefu kabla hata hatujaachana. Nili stop ile kitu kwenye kuwaonesha watu na nini na nini. Kwa hiyo ni hivyo, yeah.
Anyways, tumepiga story nyingi sana ambazo naamini kuna vitu ambavyo watu walikuwa hawavijui na wanavijua, lakini pia labda tungependa kujua la kumalizia plani zako. No, uliniambia plani kwa mwaka 2022 albamu itatoka hapa katikati. Kitu gani ambacho wakitegemee chingine kutoka kwa Tommy FLEVA kwa mwaka 2022?
Wategemee vitu vingi, wategemee album, wategemee kazi nyingi sana, machupa ya kwenda nini, project za kushiba. Yeah, kama kawaida yangu siwezi kuwa disappoint. Yeah, ukimya wangu watu wanajuaga ukimya, lakini wanajuaga uwezo wangu kwenye production zangu na vitu ambavyo nawapa mashabiki zangu. Kwa hiyo wawe tu na uhakika na wale bata tu, wale kuku na mlija. Yeah.
Nafuatilia sana Mbosso, eh?
So Mbosso wengi tunawafuatilia Bongo. Yeah, lakini he's one of my favorite hapa Bongo. Yeah.
Anyway. Okay. Turudi kwenye posti yako ambayo waliposti Insta story na kusema wewe ndo king wa R&B. Ni vitu gani ambavyo uliviangalia ambako ukasema I am the king of R&B?
Kama nilivyosema, production zangu, kazi, videos, sijui wenzangu wanafanya nini, lakini kwa sasa hivi industry ninavyoiona, sijawa active kwa muda mrefu, lakini kwa ambao naona wako active, I think na kitu fulani tofauti kikubwa zaidi kwenye hii sehemu ya au hii kitengo cha King of R&B. Nafikiri nina vitu vingi sana vya kuwapa mashabiki, that's why nikasema vile, yeah.
Okay, kibongobongo hatuna tuzo. Mwaka jana, yes, kwa Tanzania hatuna tuzo za muziki wa Bongo Flava, lakini pia tumeona wasanii baadhi wakijipa tuzo wao wenyewe. Mfano mzuri tuliona Marioo akijipa tuzo akisema kwa msanii bora wa kiume ni yeye, video bora ya mwaka ni yeye, kama kungekuwa na kipengele fulani ni yeye. Wewe nakupa kama nini, nakupa nafasi uniambie, nikupe nafasi mbili ya msanii bora wa kike lakini pia msanii bora wa kiume kwa mwaka 2021. Kwako Tommy FLEVA, karata yako ulikuwa unampa nani?
Msanii wa kike. Msanii wa kike ningempa Maua Sama. Yeah. Maua Sama kutokana na ameweza kukaa muda mrefu, hakuwa kwenye competition sana kama labda wasanii wengine wa kike, lakini amerudi vizuri na amefanya project nzuri ambazo zimeweza kufanya vizuri sana. So hiyo ni picture nzuri kwamba ana uwezo mkubwa kwenye anachokifanya. Wa pili ningempa Alikiba. Yeah, kutokana na project zake na albamu yake, kutoa album nyimbo zaidi ya 10 na zote zinafanya vizuri, sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo mimi binafsi nampa hiyo King na namba 1. Yeah.
Huyu Marioo hizi tuzo ambazo alijipa tunamfanyaje sasa?
Sijasema Marioo hajafanya vizuri. Amefanya vizuri kwa upande wake, lakini kila mtu ana the way anavyochukulia ile sijui nieleze vipi, lakini anavolichukulia jambo. Kwa hiyo mimi kwa the way ninavolichukulia jambo hili, the way ulivyoniuliza, nafikiri Alikiba ni namba 1. Sio kwa hivyo tu, kwa vitu vingi, hata tukisema tuvianze kuviorodhesha bado tunarudi pale pale. Kwa hiyo kwa mwaka jana Alikiba alifanya vizuri sana, Marioo pia alifanya vizuri sana, yeah, lakini binafsi nampa Alikiba. Yeah.
Okay, mimi nikushukuru kwa time yako mzee wangu.
Nashukuru sana pia.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.